Kunaleta shida sana, na leo kuna neno zuri sana la kutukumbusha. Hebu tumpigie Mungu makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakukaribisha mahali hapa kwa jina la Yesu. Nakukaribisha uwe juu yangu, ndani yangu. Use me for your glory in the name of Jesus. I pray utagusa masikio ya watu wako waweze kusikia, masikio ya rohoni, sio ya mwilini. Maana ya mwilini yanasahau, lakini ya rohoni yasahau. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Bwana, nakwenda kinyume na kila kazi ya yule adui katika jina, kila roho isiyotokana nawe naivunja na kuiharibu. Every spirit of destruction from hell, I rebuke you and destroy you. In the name of Jesus, I pray that you reign right now. Speak to our spirits, oh God, in the name of Jesus. Kwa maana unasema wewe ni roho na unaongea na roho. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea ambayo inaweza ikamkuta mtu yeyote, inaweza inanikuta mimi, ikakukuta wewe, ikamkuta mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu ni nature ya mwanadamu. Lakini leo nataka kuongeza kuhusu sikio la rohoni na macho ya rohoni. Sikio la rohoni na macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama wachawi wanatutesa leo kwa sababu wana jicho ambalo hatuna.
Ndio. Jesus.
Kama wachawi wanatuharibu leo na tunaogopa mambo ya mizimu kwa sababu wana masikio ambayo sisi hatuna.
Jesus.
Lakini unapozaliwa mara ya pili, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, linatakiwa lile jicho la roho lianze kuona na sikio la roho lianze kusikia.
Ndio.
Biblia inasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni.
Kweli kabisa.
Haongelei macho ya nje, anaongelea macho ya ndani. Lakini unapojikuta umezoea, ile dhambi ya mazoea imekuingia. Dhambi ya mazoea inakwenda kule kwenye jicho la moyoni, inazima. Dhambi ya mazoea inakwenda kwenye sikio la ndani, inazima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnipe kama 25 minutes niweze kushare na ninyi kile ambacho nakisikia. Asubuhi ya leo nilipokuwa nimeamka, moja ya vitu ambavyo nafanya Jumapili asubuhi ni pamoja na kufundisha watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sioni haya kusema kwamba nafundisha watoto, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema huyo huyo anahubiri, huyo anafundisha watoto, huyo is a gift from the Lord.
Ndio. That's right.
Hallelujah!
Hallelujah.
Is a gift from the Lord. Siwezi kuionea haya Injili, maana ndio ilipayo wokovu.
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Kweli kabisa.
Mwingine atashika gita, mwingine atashika chochote ambacho kinasukuma Injili.
Hey!
Injili iende mbele. Hallelujah! Maana tulizaliwa kwa ajili ya hiyo. Sikuja Columbus kuzurura mimi. Sikuja Columbus kutafuta marafiki. Naliletwa Columbus kwa sababu ya mission from the Lord. Hallelujah. Herabashatabakataya. Anajua nitakula nini, anajua nitavaa nini, anajua nitakuwa close na nani, kwa maana he is a mighty God. Na nikimaliza kazi nitazikwa pamoja na baba zangu. Hallelujah. Glory to the Most High God. Heraboshatamandarabasia. He's worthy to be praised. Hallelujah. Lazima uwe jasiri na Mungu aliyekuokoa. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walifanya miujiza kwa sababu walimwamini Yesu.
Ndio.
Hallelujah.
Jesus.
Leo tunaionea haya Injili.
Ha.
Huwezi kusema kazini ya kwamba umeokoka kwa sababu unaona aibu.
Come on now.
Kitu unachokithamini utaona aibu kweli?
Subutu.
Mimi nitaona aibu kusema mke wa Pastor Donis?
Come on now.
Eh?
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaona aibu kujiintroduce you are saved.
Yeah.
Hallelujah.
Jesus.
Lakini ukijiintroduce ya kwamba umeokoka, matendo yako nayo inatakiwa yawe barua.
Ndio.
Yamkini unaogopa kwa sababu lazima uwe barua Bwana.
Come on.
Hallelujah. Lazima ujiambie kwamba nitaenda mbele na Yesu.
Come on. Come on, mama. Jesus.
Inatakiwa uamue moyoni, sio uamue mdomoni.
Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waliokuwa wamempa Yesu maisha yao wako tayari kuyahatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo. Tarudia tena, waliompa Yesu maisha yao wako tayari kuyahatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo, na yeye hufanya kazi pamoja na wale wanaohatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Mama mandala boya.
Thank you Jesus.
Jesus.
Tunakwenda kuongea kuhusu sikio la rohoni na macho ya rohoni.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba sheria ya roho ziko mbili? Sheria ya roho moja, unaona vitu katika macho haya, halafu nyingine unaona vitu katika ulimwengu wa roho.
Ndio. My God.
Kila unachokiona katika ulimwengu huu kipo katika ule ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kila unachokiona katika ulimwengu huu, kila unachokiona katika ulimwengu tunaotembea kipo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unasikia kwamba mtu alisikia ameitwa jina lake, alipoitika magonjwa yakaanza.
Jesus.
He? Mpo hapo?
Tupo.
Mtu alisikia tu jina lake limeitwa, akasema be, kuanzia siku hiyo hakuwa mzima tena,
Ndio.
kwa sababu kuna ulimwengu mwingine, na ule ulimwengu mwingine ndio ulimwambia Samuel, Samuel. Samueli akamkimbilia Eli, kuhani mkuu, akamwambia umeniita? Akasema hapana, sikukuita. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ulimwengu usioonekana, na ni ulimwengu ambao una confuse watu.
Ndio.
Unakujua kwa nini una confuse? Kwa sababu mambo yanayoongelewa katika ulimwengu ule, lazima na wewe uwe katika ulimwengu ule ndio uweze kusikia.
Ndio.
Tunapokuja nyumbani mwa Mungu tuna level tofauti za kusikia kutoka kwa Bwana.
Kweli kabisa.
Tuna miaka tofauti katika Ukristo wetu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tuna tofauti katika kusikia na kuona. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Wote waliokuwa na mahusiano na Mungu, Mungu alisema nao, na njia ya communication walioifanya ilikuwa ni masikio na macho.
Kweli kabisa.
Ulimwengu wa roho unahusiana na masikio na macho. Watoto wadogo wamepewa favor na Mungu ya kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtoto anaweza akaamka asubuhi akakwambia kitu, alafu yeye baadaye asijali, lakini kumbe amekwambia kitu kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wao macho yao hayajafungwa sana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Nalisikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Ayaambia makanisa.
Aliye na sikio, mbona wote tuna masikio?
Jesus.
Lakini aliye na sikio la ndani na asikie yale ambayo Roho wa Mungu anawaambia wamchao.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, kama leo tunaangamia kwa sababu hatuna masikio ya rohoni, na kama tunayo hatuna usikivu. Sio watu tunaotulia na kusikia, sio watu tunaotulia na kuangalia kile ambacho Mungu anakifanya. Amen. Hallelujah. Glory to God. Ili kuweza kushinda, ili kuweza kufaulu katika kitu chochote, masikio yako yanahitajika sana. Unahitaji kuwa na uwezo wa kusikia na uwezo wa kuona. Ukiwa hauna katika natural, katika kawaida, ukiwa hauna uwezo wa masikio Yako kusikia unaitwa kiziwi, alafu macho yako akiwa yaoni unaitwa kipofu. Kwa hiyo wewe unawekwa katika kundi la wale wasiojiweza. Tarudia tena, katika ulimwengu huu ukiwa huwezi kusikia vizuri unaitwa kiziwi, na ukiwa huwezi kuona unaitwa kipofu, na wanakuweka kwenye watu ambao ni special, wanahitaji kupata msaada. Bwana asifiwe sana. Inashangaza kwamba katika nyumba ya Mungu wengi hawaoni, lakini wanafikiri wanaona. Kwa hiyo watu wote wamechanganywa na kuwekwa madhabahuni.
Eh!
Sijui kama mnanisikia.
Jesus. Ndio.
Na tunalilia kuwepo madhabahuni kwenye sehemu ambayo inahitajika kuwa na sikio la Mungu.
Jesus.
No wonder Wakristo wako so messed up, kwa sababu hakuna sikio wala hakuna jicho.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Lakini asubuhi ya leo Bwana atakuzibua masikio yako ya rohoni.
Jesus.
Kwa sababu ukizibuliwa masikio yako ya rohoni, kuna mambo yanaongelewa kwa roho basi hutayasikiliza.
Yes.
Ukizibuliwa macho yako utaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Haleluya. Nina ujasiri wa kusema hicho kwa sababu nimeitwa kama kuhani. Tunasikiliza garbage kwa sababu ni viziwi. Tunaangalia ujinga kwa sababu ni vipofu. Haleluya. Lakini tunaomba asubuhi ya leo Bwana aweze kufungua masikio yetu na macho yetu ili tuweze kuona. Haleluya. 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 I feel fire, but I have to choose words za kuongea.
Hallelujah.
Glory to God. Tufungue Ufunuo 2 mstari wa 7. Haleluya. Yapo mambo ambayo yananenwa katika ulimwengu wa roho sasa hivi. Ufunuo 2 mstari wa 7. Yako mambo ambayo yananenwa katika ulimwengu wa roho juu yako siku ya leo. Yako mambo ambayo yananenwa katika ulimwengu wa roho juu yangu ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyasikia. Bwana alisema na mimi, alinifundisha kitu nikaogopa. Akasema kama kuna watu wanakuwa wanaumwa na hawaponi au mikosi mbalimbali, baba leo amefungwa, kesho akitoka mtoto ana mimba, kesho kutwa kuna kuona kile, kesho kutwa yule amejiua. The same family. Lazima kuna kitu kinafuata damu yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho ili watu wengine wateseke.
Jesus.
Kwa hiyo kama kuna vitu vingine tunashindwa kuvisolve kwa sababu hatujui viini vya hayo matatizo, hatujui the sources za hayo matatizo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Glory to God. Tutaenda kujifunza kuhusu sikio. Okay, tutakwenda kusoma pamoja. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Adamu na Eva walipokuwa wamekula lile tunda la kujua mema na mabaya, Mungu aliwafukuza. Alafu haraka sana akaweka malaika wa kulinda ile bustani. Anakuambia wewe ukisikia atakulisha lile tunda ambalo aliwafukuza Adamu na Eva wasifanye nini? Wasilile. That's powerful. That's very powerful to me. Kwa maana akikupa ukilila lile tunda unakuwa kama Adam na Eva wa kwanza, wale ambao hawakulila lile tunda.
Jesus.
Kwa hiyo unarudi kuwa katika state yako ya mwanzo. Amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu anaongea na kanisa kabla ya kuongea na jengo.
Jesus.
Ili kanisa lipo leo kwa sababu Mungu aliongea na roho ya fulani. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu kukawa na kanisa. Ulimwengu wa roho ulifanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana vitu tunavyovifanya katika ulimwengu wa roho we don't copy. There are some things Mungu anakupa you copy, lakini kuna vitu Mungu anakupa kwa ajili ya hiyo congregation yako.
Kwa ajili ya watu ambao Mungu amekupa. Kuna mafundisho ambayo siwezi kuwafundisha kwa sababu nikiwafundisha hamtaelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo Bwana anakupa kwa ajili ya wale ambao wamewaita kwako.
Hallelujah.
Lakini wale walioitwa kwako lazima wawe na sikio la kusikia.
Jesus.
Hatujaja kanisani kama kufika tu na kusema umejirepresent upo kanisani. Unatakiwa ukitoka kanisani Mungu au amesema na wewe kitu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hata watoto wadogo mnatakiwa kujua kwamba mnapokuja kanisani Mungu ana special thing for you. Children, you have to know when you come to the house of the Lord, God has something for your life. Amen.
Amen.
And he loves you guys so much. Amen. Naomba tufungue kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 1:9 mpaka 11. Revelation 1 verse 9. Yes. Tunaona hapa ya kwamba Yohana alipewa message, Biblia inasema akiwa katika roho. Hebu tusome pamoja. 9 mpaka 11. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Aha.
Tuendelee. Verse 10. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu. Manake alikuwa somewhere, lakini katika ulimwengu wa roho alisikia nini?
Sauti.
Kama sauti ya baragumu. Mstari wa 11 ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smyrna, Pergamo na Thyatira na Sardi na Philadelphia. Endelea.
Laodikia.
Verse 12. Amen. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine alisikia sauti katika roho kwenda kuyaambia yale makanisa saba. Na yale makanisa saba yalikuwa na uhitaji tofauti tofauti. Hayakuwa na uhitaji the same. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yale makanisa saba yalikuwa na uhitaji tofauti, hayakuwa na uhitaji the same. Tutakwenda kuangalia kanisa la kwanza liliambiwa nini. Hallelujah. The first church, Revelation chapter 2, I think. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Revelation 2 verse 1. I want to see the first church iliambiwa nini? Is this the first church? Ephesians? Okay, let's read. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye Aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Let's continue. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale waliojiita manabii, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Kwa maana nyingine, umeanza kuwa na mazoea na mimi.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Endelea. Next. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Naongea kuhusu kusikia na kuona katika ulimwengu wa roho. Alisikia maonyo ya kuwapa watumishi au kulipa kanisa specific kwenye kila kanisa na onyo lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ngoja niwaulize a quick question, na hauna haja ya kunyosha mkono. Hii wiki iliyopita, kitu gani ambacho umekisikia au kukiona katika ulimwengu wa roho, kiwe kibaya au kizuri? Unaweza ukasema kwamba, wengine wanaweza wakasema kwamba nisikia machale sijui, au yani nasikia tu na feel. Ni kitu gani kwa wiki hii, nataka kufundisha kwa vitendo, ambacho umekisikia katika ulimwengu wa roho? Na ninaposema ulimwengu wa roho, sijui kama mnanielewa. Ni kitu gani ambacho umekisikia kuhusu maisha yako? Kwa sababu Mungu hawezi kukaa wiki nzima hajasema na wewe.
Jesus.
Haiwezekani. Hawezi kukaa na mume wako, mke wako, watoto wako, anasema yeye ni baba kwetu, halafu wiki nzima hajasema na wewe.
My God.
Anaweza kuwa amesema na wewe katika ndoto, anaweza kuwa amesema na wewe katika feelings, emotions. Ni kitu gani ambacho either amekuonya au anakutaarifu, alafu wewe na mimi tukafikiri tu ni mawazo tu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Niliwauliza watoto leo darasani kitu kimoja. Kila mtu aniambie kitu ambacho anaogopa the most. Niliuliza kila mtoto aniambie ni kitu gani ambacho anakiogopa. Watoto wengine walisema wanamuogopa shetani. Watoto wengine wakasema wanaogopa kufa. I'm going somewhere, mnisikilize.
Ndio.
Watoto wengine wakasema wanaogopa motoni. Watoto wengine wakasema wanaogopa wazazi wao. Wengine wakasema wanaogopa kuanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani anawaibia zamu huko mnalalala. Laleni tu. Hallelujah. We don't have to touch nobody's name, bam.
Hallelujah.
Tuko kanisani. Hallelujah. Hofu tulizo nazo ndio zinatofautiana, zinatutofautisha jinsi ya kumfuata Mungu. Nisikilize kwa makini sana. Niliuliza watoto leo, mnaogopa nini? Mwingine akasema namuogopa baba na mama.
Mwingine akasema naogopa kifo. Mwingine akasema naogopa shetani. Nilipokuwa nawaangalia wale watoto nilijifunza kitu. Kuna wengine hawaogopi wazazi wao hata kidogo. Mzazi umefail, mtoto akiwa kuogopi. Umefail. Na huyo mtoto ana sehemu kubwa ya kushindwa kumtii Mungu.
Jesus.
Mimi kabla sijamfuata Mungu nilikuwa namuogopa baba yangu.
Jesus.
Kuna vitu mzee wangu akiwa akisema natulia.
Kweli.
Alikuwa tu anaamka asubuhi ananiambia leo umepanga kwenda wapi? Kule ulikopanga kwenda usiende, maana mtakwenda wengi lakini wewe utakufa. Kwa hiyo mzazi wangu alikuwa ni Mungu wa dunia hii. Kabla sijaweza kumfahamu Mungu wa mbinguni, naliheshimu mamlaka ya baba yangu.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtoto haanzi kusema namuogopa baba yangu na mama yangu, naogopa kile, naogopa kile, naogopa kile. Manake mzazi ana uwezo wa kumwambia mtu kitu, mtoto wake kitu, na mtoto asisikilize.
Mungu wetu.
Kwa hiyo wengi waliosema namuogopa baba na mama, sitawataja, lakini maisha yao yamenyoka.
Jesus.
Mzazi hajisifu kwamba nalea watoto vizuri, lakini wanaoangalia watoto unaweza kujua nani amemlea mtoto wake vizuri. Haidanganyi hiyo, iko live yani. Na tunapowafundisha watoto kumfuata Mungu na kumtii Mungu, sikio la ndani ndio linazibuka. Sikio la ndani linafanya nini? Asikudanganye mtu. Mtoto hawezi kushinda na angalia sinema ukafikiri Mungu atasema naye.
Jesus. Movie.
Mchana na usiku mtoto yuko kwenye movie na michezo. Mungu atadeposit vitu saa ngapi?
Jesus.
Umemzalia nani? Shetani. Mimi wa kwangu sikumzalia shetani.
Jesus.
Na sisemi kwa kujisifu. Wengine wakasema wanaogopa Mungu. Swali, atamwogopaje Mungu asiyemuona? Na sisemi kukuogopa wewe mzazi kwa sababu wewe mzazi unamuonyesha kama unataka kumuua, hapana. Nasema the level of the fear of a parent inside of a child. Kunatakiwa kuwa na level bwana.
Kweli kabisa.
Mtoto anatakiwa asikujibu. Sikufundishi kulea, lakini nakwambia vitu vichache.
Jesus.
Ukiona na kujibu amekuzoea, mazoea yale.
My God.
When we raise watoto wetu, unajua mtoto wako ni kama yai. Kwa hiyo ujinga anaofanya mtoto wako wewe huoni, ila wengine sana
Jesus. Ndio.
ndio wanauona. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo eneo, tuweze kuwalea watoto katika njia iwapasayo. Kimoja ambacho Bwana alisema na mimi asubuhi ya leo, alisema waambie watu wangu wa limit movies ambazo watoto wao wanaangalia. The level ya fear ya mtoto, fear ya Mungu inaondolewa na movies. Mtoto anaona damu zinamwagika kila siku kwenye sinema. Akiamka huyu kachomwa kisu, akiamka huyu amepigwa risasi. Huyo mtoto atakuwa na huruma kweli?
Jesus.
No wonder kuna crime imeenda very high, kwa sababu watoto kutwa, na sisi ambao tumefika Marekani tunafikiri ndio Ulaya hiyo.
Jesus.
Ulaya ina shetani nyie. Bwana siongee, niwaachie hapa leo. Ako ni kanyundo uende nako nyumbani.
My God.
Kwa sababu tunaona movies kwa watoto wako. When I look at your child, I see movies. Who is raising your child? Movies. Hallelujah.
Hallelujah.
Nikiingia darasani kuwafundisha watoto inabidi nichukue dakika 15 kuwatuliza watoto.
Jesus.
How can I use 15 minutes kutuliza watoto? Unawaleaje nyumbani? Hallelujah. Let's go to the ear of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Isaiah 43 verse 8 inasema walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Dunia sasa hivi tumeongea kwamba ukiwa kiziwi ni hatari na ukiwa kipofu ni hatari. Kwa hiyo kuna msaada unapewa.
Na katika ulimwengu wa roho lazima kumwomba Mungu tuanze kuona vitu mbalimbali, kwa sababu upofu na uziwi wa kawaida unafanya unajigonga na kutokusikia vitu vya muhimu.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho tunapaswa kuwa na masikio na macho. Tunapokosa masikio na macho katika ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo tunajikuta tunavigonga, tunajigonga kwavyo,
Jesus.
na inakuwa ni hatari kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wengi wetu tuna makovu in the natural, in the spirit, kwa sababu for real we don't see. Kitu gani kinafanya kinazibua macho ya rohoni? Kitu gani kinazibua macho yaweze kuona? Maisha ya kuomba, maisha ya kumhofu Mungu, maisha ya kusoma neno. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo tunaviongea kila siku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi katika maisha yetu.
Jesus.
Kama leo tumeweza wengine kuolewa na wachawi kwa sababu macho yalikuwa yaoni.
My God.
Kwa hiyo utakuta mcha Mungu anamcha Mungu lakini mke wake ni mlozi. Kwa nini?
Hey.
Kwa sababu kuna jicho halijafunguka.
My God.
Lakini Bwana anataka tusitembee kama watu ambao hatuoni. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi yametokea hata makanisani ambao hatukuweza kuyaona kwa sababu jicho la ndani halikuweza kufunguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tunasikia sauti katika ulimwengu wa roho lakini hatuelewi. Bwana asifiwe sana. Ni mara nyingi tunazisikia sauti katika ulimwengu wa roho lakini hatuzielewi.
Hallelujah.
Lakini unapokuwa unasikia sauti zinazotoka katika ulimwengu wa roho, lazima uweze kujua kudistinguish ipi ni sauti ya Mungu na ipi ni sauti ya shetani. Kwa sababu hata roho ya hofu inatoka ndani huko huko. Bwana asifiwe sana. I've experienced the spirit of fear. Inatoka within you. Kwa hiyo lazima kujua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Mungu hana upendeleo. Biblia inasema katika kila taifa amchaye yeye hukubalika na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mnajua historia ya Samueli alipokuwa ameitwa, aliweza kuitika kwa sababu ya sauti ya ndani. Kuna vitu vingi katika Mungu hatufanyi kwa sababu hatuna sauti ya, hatuna sikio la ndani la kusikia. Ukisikia ndio unaweza ukarespond. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kama hautasikia utarespond kwenye nini? Utarespond kwenye feelings zako, na kama ni feelings zako zitakupeleka kusiko, na utakuwa unaweza kabisa kujivuna, hey, nikasikia hiki, nikasikia hiki, lakini sio Mungu. Mungu anataka masikio yetu ya ndani yazibuke, wa Kristo.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Masikio yetu ya ndani yazibuke, macho yetu yaanze kuona. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba shetani alipokuwa ameumbwa, kazi yake kubwa ilikuwa ni kufunika utukufu wa Mungu. Ilikuwa ni kukava utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani alikuwa ni mkava utukufu wa Mungu. Alipoanguka anatumia silaha ile ile ya kukufunga macho usiweze kuona.
Jesus.
Anaitwist, anakufunga macho ili usiweze kufanya nini?
Kuona.
Kuona. Lakini kile anachokufunga macho ndio Mungu anataka kifunguke sasa uweze kuona.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Maisha yetu yako measured. Mungu ana vitu anataka wewe ufanye within your life. Kwa hiyo anafanya na wewe kazi kutokana na wewe unavyomsikia au unavyosikiliza instructions zake.
Ndio.
Ndio maana wanadamu hawatakiwi kujicompare yourself with somebody else. Usijifananishe na mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa maana vile vile ulivyo ndivyo ulivyokuwa wa thamani mbele za Mungu. Vile vile ulivyo, unavyojiona na mapungufu, Mungu anayajua hayo mapungufu. Haleluya. Hakuna aliyezaliwa duniani asiyekuwa na mapungufu. Lakini Bwana anataka ujumpe maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wetu wanaweza wakasema umempa Yesu maisha yao? Tunyoshe mikono. Una uhakika umempa Mungu maisha yako?
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Napenda niwatie moyo, tuokoke tena na tena.
Ndio.
Mnanisikia nilichosema?
Ndio.
Tuokoke nini?
Tena na tena.
Tena na tena. Kwa sababu yako mambo mengi ambayo Mungu anapenda kuzungumza na sisi.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto wangu mmoja aliota ndoto this week. Aliota ndoto kuhusu paka mweusi. Sitawasimulia the whole story. Lakini hatujui jinsi ambavyo tunalindwa na Mungu. Na waambieni, tukakuwa tunajua tunavyolindwa na Mungu, kungekuwa hakuna mtu anayesahau kuomba.
Jesus. My God.
Kungekuwa hakuna mtu anasahau kuomba. Na Mungu anatutamani, anatamani kusema na sisi.
Ndio.
Ile tamaa tuliyokuwa nayo ya kutaka kufahamiana na watu. Ukisikia fulani ana hela unataka kufahamiana naye.
Ndio.
Ukisikia fulani ana njia mbalimbali za kukufanikisha unatamani kufahamiana naye.
Ndio.
Kwa ulaghai utafanya ulaghai. Jamani, si tungetaka kumfahamu Mungu hivyo?
Ndio. Jesus. Come on.
Mbona tungekuwa mbali saa hizi?
Come on now. Mungu atusaidie.
Kuisikia sauti ya Mungu, kuwa na jicho la rohoni, kuwa na usikivu katika ulimwengu wa roho. Humu ndani tulimo, moto ukianza kuwaka, moto ukianza kuwaka, asiyejua utaratibu wa hii jengo lilivyo ana asilimia kubwa ya kufariki. Kwa nini? Kwa sababu hujui utaratibu. Kuna vitu vingi katika ulimwengu wa roho sasa hivi tunatakiwa kupona in the natural.
Ndio.
Kuna mambo mengi tunapitia, lakini sababu kuna vitu hatuvijui katika ulimwengu wa roho ndio vinafanya tunasafa.
Jesus.
Sasa usikubali kuwa kipofu. Kuna wengine Mungu amewapa neema ya wisdom before hajaona, akisikia tu katika zile aina tatu za wisdom: godly wisdom, earthly wisdom, devilish wisdom. Akisikia tu kitu anaweza kupima akajua kitaenda hivi, kitaenda hivi, kitaangukia hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama hatuna that wisdom, tunahitaji kuwa na masikio ya ndani.
Jesus.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 2. Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 2. Imeandikwa, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hivi mnajua uzito wa hili andiko? Utakapoisikia sauti alafu ukaitii, ndipo ambapo nitakufanikisha, ndiko ambako nitafanya hivi na hivi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Tukikaza kuisikia sauti ya Mungu tutafika mbali sana. Tukiruhusu masikio yetu ya ndani yasikie. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuisikia sauti ya Mungu. Nilijifunza kuisikia sauti ya Mungu. Naomba kusiwe na distraction. Naomba kusiwe na distraction.
Kusiwe na distraction. When you distract somebody, you distract me too. Ili somo la sauti ya Mungu is very sensitive. Ninaona jinsi ambavyo watu mnavyohangaika. Mnalala, mnaamka, mnashtuka, mnafanya hivi. Kwa nini? Shetani hataki msikie sauti yake, sauti ya Mungu.
Kweli.
Ukisikia sauti ya Mungu unakuwa bouncer kwenye ulimwengu wa roho, asikudanganye mtu.
Kweli kabisa.
Ukisikia sauti ya Mungu, ukijua kusikia sauti ya Mungu, hata watu wakiungana wana majembe na mavisu, sauti ya Mungu kwambia nenda, unaenda.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unajua eventually they will kill each other. Wao watauana wenyewe kwa wenyewe.
Hey!
Kama watu wa Mungu leo tuna hofu kwa sababu hatuisikii sauti ya Mungu.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi niko naifanyia kazi kuisikia sauti ya Mungu.
Kweli.
Tusipoweza kuisikia sauti ya Mungu, tusipoweza kuona vitu vya kimungu, shetani ana asilimia kubwa ya kutuonea, hata kama tunajiita sisi ni Wakristo.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu atusaidie tuondoke leo tujue ya kwamba tunahitaji kukaza kuisikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama vile ambavyo mwanadamu ana sensi tano, ana sensi tano, anasikia, anaona, ananusa, ana test. Ni ajabu Mungu alivyoutengeneza ulimi. Hauwezi kuchanganya sukari na chumvi. Sijui mnanisikia watu wa Mungu.
Kweli.
Mungu ni hatari sana. Hauwezi kuchanganya sukari na chumvi, pilipili na chumvi.
Kweli. Kweli.
Na amefanya kila kiungo kina testi yake mdomoni. Kwa hiyo unaweza kuona nyama za aina tano ukasema mimi napenda hiyo hapo kwa sababu ina curry powder, hiyo ina binzari.
Kweli kabisa. Mungu we. Mungu we.
Testi ya nini? Ya ulimi.
Jesus.
Ulimwengu wa roho una ulimi.
My God.
Hauwezi kuwa unalamba kila kitu.
My God, Jesus. Come on, mama. Jesus.
Kuna mtu anaweza kukupa chakula kilichochacha.
Utakijua tu.
Wao ukiona umekula chakula kilichochacha, ujue wewe mwenyewe una hali ambayo sio nzuri.
Na usigundue. Usigundue.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, asiwadanganye mtu. Inawezekana naongea vitu vizito. Ukiona mtu anafuata mzoga na yeye mwenyewe ana kauozo ndani yake.
Jesus. Eh, Mungu we, Mungu we. Jesus.
Mzoga unafuata na watu waliokufa. Nzi wanafuata mzoga bwana.
Eh, tusaidie Yesu.
I'm telling you, naongea kitu very powerful.
Jesus. Inatisha. Inatisha.
Sehemu ikiwa nanuka watu hawakai. Ukiona umeweza kukaa, manake pua hazifanyi kazi,
My God.
macho hayafanyi kazi.
My God.
Unaona kuto kusikia na kuona katika ulimwengu wa roho kunapoweza kutuketisha.
Yesu wangu.
Narudia tena. Unaona jinsi ambavyo sensi za roho zikiwa hazifanyi kazi, tunaweza kuwa wapi na tukafikiri tuko salama.
Kweli kabisa.
Mungu atusaidie.
Jesus.
Hili ndo neno la leo.
Jesus.
Jumapili iliyopita ilikuwa ondoa mazoea. Tuondoe mazoea tulionayo. Mimi mwenyewe nilitubu sana Bwana aliponiambia kuhusu fundisha dhambi ya mazoea.
Jesus.
Ni alianza na mimi mwenyewe.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunajikuta tumemzoea sana Mungu.
Ndio.
Tunasema tunaogopa, hatuogopi. Mwanadamu kiburi chake ni afya. I'm telling you.
Kweli kabisa.
Afya ya mwanadamu inamfanya awe na jeuri. Afya yako ikiguswa, wewe ni mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tusimzoee. Mungu atusaidie tumheshimu. Mungu atusaidie tufundishe watoto wetu kumheshimu Mungu. Tunaishi nyakati ambazo Kumwogopa Mungu kunaweza kukaondoka kabisa maishani mwako, kwa sababu wanaokuzunguka wana pasenti kubwa ya kukuinfluence. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nimegundua ukiwa influenced una become kama wengine. I've learned one thing. Tunapokuwa na level fulani in the spirit and then you allow people ambao hawamjui Mungu wanaweza wakafanya contamination. Kiswahili ni nini? Wanaweza wakawa wakakucontaminate.
Ambukizo. Wa kuambukiza.
Kwa hiyo ukaonekana wewe na wao ni kitu kimoja.
Ndio.
Tarudia tena. Mungu anapokuwa anakupandisha katika ulimwengu wa roho, anakuketisha somewhere katika vitu vya kiroho, be very careful na watu wanaokuzunguka. Mtu anaweza akafanya move moja tu akakupaka mavi.
Jesus.
Ukafanya hivi lakini nguo huwezi kuivua.
Ndio.
Naongea vitu vikubwa sana, mimi si kama mnaelewa.
Ndio. Jesus.
Kutunza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni cha muhimu sana.
Ndio.
Tunza ulichopewa na Mungu, usikichukulie juu juu. Muombe Mungu akupe sikio la kusikia.
My God.
Muombe Mungu akupe macho ya kuona.
My God.
Alafu tunza, kithamini ulichopewa. Alafu wachunguze waliokuwa around you. Wachunguze wanaokusogelea.
Ha.
Na wewe ujue kwa nini unapenda kuwasogelea.
Jesus.
Na unajua haya mafundisho kama haya, mtu anaweza kusema kwamba sasa kunakuwa hakuna upendo. Nyie mnajua maana ya upendo?
Jesus.
Hata kujilinda ni upendo. Ili usimuumize mtu wala mtu asikuumize wewe.
Ndio.
Lakini tukiwa hatuna masikio na macho ya rohoni tutafanyaje?
Shida.
Ni shida. Kwa hiyo tumuombe Mungu tupate macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Na wale ambao walikuwa wamezoea kwenda katika ulimwengu wa roho wa kiuchawi waache.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko kanisa hili halafu una mchezo wa kwenda katika ulimwengu wa kiroho wa kichawi, acha.
Kweli.
Utaumbuka siku moja.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumuogope Mungu. Mungu awabariki. Tunaomba tusimame. Haleluya. Haleluya. Asante Mwokozi.